To the new exclusive, na leo tuko na Dayoo, msanii ambaye tunaweza kusema new generation, lakini ametake over kwa wakati mfupi sana. Mwanangu Mangi, mambo vipi?
Kama Fresh.
Mzuka? Naona umepoa sana.
Ah, asante bwana.
Okay, leo bwana tumekuibukia hapa home na tukasema si mbaya tuje tukupe maua yako, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tukiona mtu anafanya kazi nzuri lazima tumpe maua yake. Dayoo bwana, tunakupa maua yako kuanzia mwaka huu na mwaka unaoendelea zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, tukirudi nyuma kidogo, ngoma ambayo mimi nadhani uliiachia na ikafanya mapinduzi makubwa sana hapa nyuma, Moyo. Ilikuwa ni ngoma fulani hivi na mandhari ambayo mimi nikasema Dayoo nini alikiangalia kwenye hii ngoma. Mafeeling yaliua, Dayoo uliua sana. Hebu kwanza tuanze kuizungumzia project ya tatu sasa hivi nadhani umeiachia, Moyo.
Kwanza ni wimbo mzuri. Lakini pia sound ya ambayo ya mziki ni sound nzuri ambayo nimshukuru producer kwa kushirikiana na mimi kupata kitu kizuri. Ya, lakini kingine pia ni support ambayo tunaendelea kupokea kila siku na baraka na talent kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuchakushukuru sana.
Sawa, na zawadi ambayo ulituachia kipindi cha nyuma kabla ya Moyo, nadhani ngoma ambayo ulifanya na Lunya ilileta mapinduzi makubwa sana kwa Dayoo. Show zilikuwa nyingi sana, tour zilikuwa nyingi sana. Ukaribu tukaona bado unaendelea baina ya Lunya na Dayoo. Kuna project nyingine baada ya ile?
Yeah, naweza kusema hivyo. Kuna project nyingi tu. Yeah, ambazo pia tumeshirikiana. So ni kitu kizuri kwa wasanii pia kuwa pamoja.
Na ulimzungumza kwa ukubwa zaidi kwamba Lunya ni brother ambaye aliamini kwa Dayoo na akasema hapana, lazima niweke kitu changu. Tumzungumzie Lunya kidogo kwa session hii hapa. Lunya ni mtu aina gani kwa Dayoo na ana mchango gani kwenye mziki wa Dayoo?
Ameweza kusema kwanza ni bro fulani hivi cool. Yeah, akipenda kitu ana support. Sio kwangu tu, na pia kwa wasanii wengi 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 tumeona amekuwa akisupport wasanii wadogo, lakini pia akishirikiana pia na wasanii wakubwa kufanya vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana support sana, lakini pia ana talent. Yeah, watu kama wako wachache sana, yeah, naweza kusema hivyo.
Sure, tumeona pia umemposti kwenye page yako kwa kuonyesha love, umepiga naye picha lakini ukaposti na ukaandika maneno mazuri zaidi ya kuzungumzia kitu ambacho Lunya anacho. Hii imekuwa mara chache sana kwa wasanii kuonyeshana love, lakini kwako Dayoo ukaona hapana, kwa mapenzi ambayo ameyaonyesha Lunya, acha ni respect kwa hiki.
Sio kama hivi ninavyosema, kwa sababu mimi nikisema nimzungumzie Lunya hapa, kwa nafasi ambayo nilikuwa kipindi inatengenezwa Handsome, sio nafasi kubwa, lakini yeye alikuwa anaona tu talent akaisupport. Pia tumeona pia amepush ngoma kwa njia zake. Yeah. Lakini pia unaona kabisa Handsome imefanya vizuri, imeniweka sehemu fulani. Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, Nana tuizungumzia ambayo ndo ngoma yetu pendwa sasa hivi. Nadhani ukizungumza nyimbo ambayo sasa hivi inaimbwa kila kona ya Tanzania, Nana. Ni nyimbo ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa nini ameamua kichwa cha main ya nyimbo kuita Nana. Nikasema nikikutana mwenyewe Dayoo atanieleza vizuri. Nana ulifikiria nini? Ni mwanamke? Ni kitu gani ambacho ulifikiria ukasema hapana, ngoma yangu lazima niite Nana?
Naweza kusema kwamba unajua Nana si jina, lakini kuna watu wanaitwa Nana, lakini maana ya nyimbo si jina la mtu. Ila Nana ni kama kuimba tu. Unajua hata mtoto akiwa ukimwambia imba hapa atakuwa anaimba tu la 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 la. Yeah, so mimi namuimbia tu, nafurahi namuimbia tu mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, ni mpenzi wangu. Yeah, kwa namuimbia sasa kwa ili tupate mchezesho mzuri wa kuimba ndo tukaweka Nana.
Moja ya kitu ambacho nimeanza kuzifuatilia nyimbo zako Dayoo toka kipindi hicho mpaka leo hii, mtiririko wa neno nguo za mitumba katika nyimbo za Dayoo ukifuatilia lazima utasikia kwamba amezielewa nguo zangu za mitumba ila la boma, lazima Dayoo utasikia nagusia. Huu nguo za mitumba Dayoo anazipendelea kwa kiasi gani kwenye mavazi yake?
Mimi ndo naona kwanza ni nguo tofauti. Umeona kama hii koti hapa. Hii ni ya dukani, ambayo hii unaweza kumkuta pia mtu mwingine kavaa wengi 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 wengi. Lakini ukivaa kitu cha mtumba unaweza ukazunguka da nzima ukawa mko watatu au wawili au ukawa uko peke yako. Kwa hiyo mimi napenda sana nguo za mitumba kwa sababu zinakufanya unakuwa special. Yeah.
Sawa, sasa hivi tumeona mabadiliko kwako Dayoo. Tumeona mziki wako umekuwa mkubwa na mabadiliko yamekuwa kila siku. Hichi pia kinatufundisha au kinawaonyesha vijana ambao wako mtaani wasikate tamaa. Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe kwa Mafeeling pale, uliniambia bwana, mimi sasa hivi hata nyumbani pia na support vitu kadhaa vya nyumbani. Mziki wa Dayoo sasa hivi umekuwa kiasi gani?
Umekuwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuna familia iko vizuri japo sio sana. Mi pia niko vizuri japo sio sana, naendelea kujitafuta. Ya, kwa sababu mi ndoto yangu ni kufika mbali sana. Kwa hiyo mara zote ninapokuwa napata si naridhika, lakini nakuwa na uhitaji tena zaidi, kwa sababu unapokuwa una shida na 1000 ukipata majukumu yanazidi. Kwa hiyo kila siku inavyozidi kwenda tunazidi kupata zaidi ya jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na kila kitu. Haya.
Na kila mara nikiwa nikikuhoji huwa naliweka ili swali kwa sababu naona kila interview unazofanya nikizifuatilia hujawahi kumzungumzia kwenye upande mbaya kabisa Harmonize. Na tukasema kwamba kwa nini Dayoo anakuwa ana respect sana mchango wa Harmonize kwenye maisha yake. Ukiachana alishawahi kumpost na kumsifia, lakini kila siku Dayoo anaendelea kukumbuka ile fadhila kutoka kwa Harmonize.
Sasa kitu kikubwa kabisa hicho, unajua yani kama unajua bwana, muziki wetu ni watu wachache sana ambao wanaweza wakaonesha respect kwa mtu. Sababu mtu mwingine unaweza ukawa unafanya vizuri, unaimba vizuri, lakini miaka hata 10 hajawahi kukufollow, hajawahi nini, hajawahi kusifia kwa chochote. Tumeona kwa wasanii wengi hata ambao washapata nafasi nao ni wakubwa sasa hivi, hawakusapotiwa labda. Kwa hiyo mtu anapotokea anaonesha, yani anavutiwa na staili yako ya uimbaji au kipaji chako, yani inakupa moyo na kufanya da kweli hapa nilipofika ni pazuri, kwa sababu pia wao wanaona. Yeah.
Nikijaribu kufuatilia pia historia ya Dayoo sijawahi kumuona kabisa kwenye masuala ya maskendo ya mapenzi, kwenye skendo ya kutafuta kiki, labda ukamsikia Dayoo labda kafanya tukio fulani. Anajaribu kumaintain muziki wa Dayoo yeye kama yeye kwenye kazi yake nzuri, uandishi mzuri, period. Nini anakiangalia zaidi Dayoo?
Mimi nachokifahamu sio kama naweza sema kwamba eti kwamba kiki ni mbaya au kiki ni nini, sijui, hapana. Ila ninachokijua mimi nimejulikana kutokana na muziki wangu. Kwa hiyo ili nisiwaboe mashabiki wangu, inabidi niendelee kufanya muziki na sio kiki. Ya, ila patapokuwa pana uhitaji tutafanya kama mashabiki sasa wakihitaji. Lakini mimi ninachokifanya ujue ni real. Kwa hiyo kama nitakuwa na mwanamke wangu nitakuwa naye, si ni wa kwangu.
Bongo Flava ndo imetulea Dayoo na mpaka still this time tuko kwenye Bongo Flava, lakini sasa hivi kwenye muziki wa mapiano tumeona umetake over sana.
Ya, haina maana.
Sijawahi kumuona kabisa Dayoo akirelate na mapiano. Yaani kusema kwamba tukamuona hata ana idea kusema sasa soon Dayoo anaenda kutupromosha mapiano. Mapiano hauna kabisa mpango nayo.
Hapana, mimi kwa nini unasema sina mpango nayo?
Hatujawahi kuona kabisa hata kutizi kwamba bwana Dayoo naona hata yuko studio na anaonyesha kabisa ana idea kutuachia mapiano hapa kati.
Kwa upande wangu mimi nimerekodi nyingi. Nazo nyingi, lakini naona wakati wa kutoa mapiano mimi bado, kwa sababu mashabiki zangu bado wanahitaji kusikia huu muziki wangu. Yeah.
Okay, na ikitokea labda umeshirikishwa hapa project, mara nyingi sana nakuona kuna kazi nyingi za watu na support. Ikitokea ukashirikishwa na mtu akakwambia bwana Dayoo, hii ngoma mimi na embrace hiyo ya kwako sasa hivi iachie.
Yeah, nafanya. Nimefanya mapiano pia collab kubwa, tuna wasanii wakubwa. Yeah.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko bwana Dayoo ya wasanii wengi kuibiwa pesa zao kwenye mitandao ya kijamii, yani hususan kwenye ma platform huku. Watu wanalalamika sana. Na hii watu wengi nikijaribu kuwahoji wanasema kutokana na elimu. Je, kwenye upande wa management ya Dayoo na Dayoo mwenyewe amejiwekaje kwenye kuhakikisha kabisa kwamba sitotokea huu uzembe ambao watu wengine wanalalamika kwa Dayoo?
Mimi najua ninavyojua mimi, lakini hivyo vitu vinatokea. Na mara zote mtu ili ujifunze lazima ukosee. So hata mimi mwanzo zilikuwa ni hivyo hivyo tu, unafanya kazi na watu hata hujui nyimbo zinawekwa wapi, hujui chochote. Kikubwa nyimbo tayari ipo YouTube, ipo wapi, unafurahia. So baada ya hapo, baada ya kujua kwamba kumbe kuna hela inapatikana hivi na hivi, ndio unaanza kujirekebisha, unaanza kufanya vitu kwa akili. Yeah.
Kwa hiyo mazingira yako sawa kwa Dayoo.
Mimi niko sawa kabisa, mimi vitu vyangu vyote navifuatilia viko sawa kabisa, salama kabisa.
Tumeona sasa matamasha yameanza Dayoo. Wasafi Festival, nadhani Clouds nao wanaenda kuanzisha tamasha lao la festival la Clouds. Lakini tumeona mara nyingi sana ukiperform sana sana EFM. Watu tunataraji kukuona kwenye matamasha kama haya Dayoo. Je, kuna approaching yote ambayo imeanza sasa hivi?
Mimi nimefanya fiesta nyingi tu. Pia nimefanya za show za Wasafi nyingi tu.
Nilikuona
Yeah, so kwa mwaka huu pia Mwenyezi Mungu akijali tunaweza tukapata nafasi pia itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Yeah.
kwa sababu tunazidi kuonyesha talent zetu.
Yeah, kabisa.
Sawa. Mara ya mwisho ulini promise kwamba kuna collab ya nje, lakini still tukaona kuna umeendelea kutoa kazi zako binafsi. Je, zile project bado muda wake au kuna vitu unavisubiria vikae sawa?
Ziko tayari. Unajua mimi nafanya vitu kwa muda ambao ni sahihi zaidi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi sijatoa EP, ila na ngoma nyingi za kutoa. Yeah, so mimi huwa natazama tu muda wangu sahihi wa kufanya kitu ambacho nahisi kitakuwa poa sana.
Sure.
Yeah.
Umekuwa ukitajwa na wasanii wakubwa wengi wakikumention kwenye ukubwa wako, ukizungumzia hata kina Diamond akikuzungumza kwenye uzuri, kina Alikiba. Hii pia imekuongezea chachu gani kwenye ufanyaji wako wa kazi, Dayoo?
Yaani hiyo inaonyesha kwamba unachokifanya ni kitu kizuri, pia ni bora, na ndio maana wao wamependa, unajua. Kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa ambacho kinanipa mimi moyo wa kuendelea kupambana, kwa sababu kuna kipindi unaweza kuwa unaimba ukahisi mbona mimi watu hawanijui, kumbe kuna watu wanakufahamu wanakufuatilia tu, ila wanataka kuona wewe unaweza kupambana ukafika wapi, kwa sababu hakuna kitu kirahisi, hakuna pia kitu kinatokea tu bure bure, lazima watu waone juhudi ndio waongee.
Watu walikuwa wanakushindanisha kweli na Platform, ndugu yangu. Bana Dayoo na Platform nani mkali? Ukaambia bana hapana bana, msinifananishe kabisa. Dayoo ni Dayoo, Platform ni Platform. Na mimi mziki wangu nafanya mziki wangu. Ukiwasikia watu kama hao wanakufananisha na Platform wanakukata kiasi gani?
Mimi wanikata, unajua hizo ni comment za mashabiki sasa. Yeah, so ila kwenye swala la kushindana hatuwezi kushindanishwa kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana talent ambayo amepewa na Mungu. Tuko tofauti, hatuimbi the same, na kila mtu ana bahati zake na baraka zake. Ila shabiki anapotokea kushindanisha, ina maana anaona mna speed moja. Yeah, so hivyo.
Okay, una kitu gani sasa cha kuambia, kwa sababu tumeona Nana imeshakuwa kubwa ndugu yangu, lakini tumetarajia chupa, tumelisikilizia chupa, tumelisikilizia chupa. Watu wana hamu na wana wish kuona hichi kitu kutoka kwa Dayoo.
Video Nana shashoot, nadhani leo ndo naenda kuichukua, ishaisha. So nadhani Ijumaa naweza nikawa nimeshaiachia.
Ijumaa, eh? Kwa hiyo tukutafute baada ya Ijumaa.
Yeah, itakuwa iko tayari.
Tuizungumzie vizuri zaidi.
Kabisa.
Nadhani nani tutakuwa tumeua sana, maana maklipu yale ndugu yangu, makoko mawapi yale yalikuwa ni hatari.
Kweli kabisa, mazuri wamependa watu wengi. Yeah.
Okay, waambie basi mashabiki wako ambao wanafuatilia mziki wa Dayoo kupitia Ayoma TV, nini watarajie baada ya chupa mwezi huu unaokuja, mwezi wa 9? Nadhani kutakuwa na mambo mengi sana kutoka kwa Dayoo.
Yeah, kikubwa ni kwamba waendelee kusupport, waendelee kuenjoy Nana, ni wimbo mzuri sana, alafu ni wimbo ambao unakuwa taratibu kila baada ya siku. Yeah, so nashukuru kwa support yao. Nana video inakuja Ijumaa, lakini ikishatoka video nadhani sitauweka sana, kuna ngoma za kutoka nyingi sana, kwa hiyo endelea kusupport, mimi nawapenda sana.